Kitakuwa kina manufaa na kitakupeleka mahali unapotaka, kwa sababu pale ambapo umeshapaona unapotaka kwenda. Sawa eh? Hebu tutolee mfano mwepesi tu. Yaani wewe umeamka asubuhi, haujui siku hiyo ya leo uliyoiamka unataka ufanye nini. Sawa? Kwa ukiwa katika maisha namna hiyo, manake unaweza kwenda popote wakati wowote, kwa sababu haujui unatakiwa uende wapi. Utakuwa tofauti sana na mtu ambaye wakati analala alisema kesho nitafanya kitu moja, mbili, tatu. Sasa atakuwa ana chase dreams. Wewe huna dreams, you have nothing to chase. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ninachotaka kukileta leo tunapoendelea kufundishwa habari ya namna ya kujenga mahusiano yetu katika Kristo na mahusiano yetu ya kifamilia na nini, wachungaji watatueleza. Lakini concept ya muhimu ni kwamba wewe unaona nini? Ndio point yangu ya msingi. Wewe unaona nini kama binti wa leo? Unaona nini kuhusu kesho yako? Unataka nini? Si ndio? Unataka uwe nini kwa siku zijazo? Alafu utaweka strategies zako ili kusudi uweze kuifikia ile kesho yako. Ngoja mimi nitoe mfano mmoja ambao huwa natumia sana mara nyingi kuwatia watu moyo ambao wanaanza kukua katika maisha na kujitegemea kifikra. Mimi nikiwa form 2 nilikuwa shule, mamangu alinifundisha jambo moja. Aliniambiaga kwamba mahusiano ya ndoa huwa yanaumbwa ukiwa binti, ili usipate misallocation yoyote wakati unaendelea kuishi, ili upate mwenza ambaye ni sahihi. Na babangu alikuwa anasema ukiona umemaliza mpaka university ukaenda tena ukafanya kitu kingine, hujawahi kuwa na focus ya kujua unataka mtu aina gani kwenye maisha yako, you are lost. Sawa? Maana yake you have to see what you want, ili wakati unaendelea kutembea utakuwa sasa ndio unachakata kwamba kitu gani, mtu gani anaweza kuwa sahihi kwa jinsi ambavyo wewe unaona kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. The choice is yours. Na nakumbuka nikiwa form 2 nilichoraga mti, mchungaji. Huo mti nimekuja kuonyeshwa na baba yangu nilipomaliza form 6, wakati naenda chuo nimeshajaza form za chuo. Sikujua kama nimeshawahi kuandika hicho kitu, nilisahau. Lakini kwa sababu I had desire ndani yangu, japokuwa nilisahau kwamba niliandika, that was a document, lakini within me it was living. Kwa hiyo kila wakati nikienda naona kabisa nataka kwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikaendelea kuishi hivyo na mpaka ikatokea. Nilichora mti, it was very simple, na sikufikiri kama nitakuja baadaye kukumbuka kitu cha namna hiyo. Lakini nilimchorea mti babangu, kamwandikia barua, nikasema hapa chini primary, alafu O level, alafu advance, alafu university nikaandika law,
Mm.
alafu nikaandika masters law, alafu nikaandika PhD law, alafu nikaanza kuweka matawi, nikaandika huko leadership, nikaandika huko items nyingi, hadi niliandika hadi nursing.
Mm. Mm.
Na katika vitu vyote nilivifanya kasoro nursing ndio sijasoma mpaka leo.
Nataka kusoma sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Nursing sijasoma. Na mchungaji, unajua kwa nini sikusoma nursing? Niligundua kwamba ili usome nursing unatakiwa uvae zile uniform zao zile. Sasa nikasema hivi nitakuwaje sana navae zile uniform afu niende nikasome nursing, nitakuwa nafanya, yani nikaona kama kuna kuingiliana. Lakini kozi nyingine zote nilizoziandika hakuna hata moja ambayo sijasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeenda katika huo mtindo wa maisha, nimemaliza na kutaka kwenda university. Sikukumbuka kuhusu ule mti kabisa. Lakini ndani yangu nasema natakiwa kusoma law. Watu wananiambia, yani na feel kwamba natakiwa kusoma law. Lakini watu wananiambia hivi kuna competition kubwa sana, sio kama utapata. Then I had to go back to God kwamba Mungu naomba unisaidie. Hivi nitakwenda kusoma nini? Kwa hiyo nikaanza novena. Mimi nilikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo nikaanza novena ya kumwambia Mungu naomba unisaidie. Nataka kwenda kusoma, nikasome nini? Nipe mimi jibu kwa sababu naambiwa kuna competition. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu tunapatana hapa kwamba nitakacho kisoma kwenye gazeti la Mtanzania, heading ile kubwa ya juu, siku nayorudisha form chuoni, ndicho kitakuwa first priority. Heading itakayofuata kwa size itakuwa second choice. Heading itakayofuata kwa udogo unaofuata itakuwa ni third choice. Tulikuwa tunaandika choices tatu za course. So I went through hivyo, na wakati tunarudisha form baba ananiambia mbona hujajaza hizo kozi? Nikamwambia subiri tu nitajaza.
Tumeenda, tulikuwa tunakaa Kibaha. Kwa hiyo tumekuja mpaka Ubungo pale kulikuwa kunauzwa magazeti. Mimi nilikuwa napenda sana kusoma gazeti la Majira. Lakini sasa siku namwambia baba usinunulie Majira, nunulie Mtanzania. Anasema kwa nini leo usome Mtanzania? Sasa ajui kitu nilichokuwa nazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sitaki, nataka Mtanzania, nataka Mtanzania. Mwisho wake akaninunulia yote mawili. Kwa hiyo nilivyoshika lile gazeti, kweli God answers your desires when you pray. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta title kubwa imezungumza kuhusu mahakama. Then I saw, namshukuru Mungu, law. Title ya pili ilikuwa inazungumza kuhusu mambo ya education, nikajaza. Title ya tatu was sociology, nikajaza sociology. Nikarudisha fomu. Bwana Yesu asifiwe. Yametoka majibu, nimepata law. Sasa wakati nimepata hiyo ndo baba anakumbuka ile barua sasa. Narudi nyumbani na furaha na nini. Baba ananionyesha ile barua. Anasema unajua hata hivyo ulisema utakuja kusoma law. Nikashtuka. Nachotaka to grasp from this. Lazima utengeneze future yako kwenye mawazo yako and create a desire inside you ambayo itakusaidia kukupa inspiration day after day, kwa sababu inspiration zinazotoka nje zina last kwa muda mfupi, lakini your internal inspiration itadumu. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia kila siku kuendelea na kuweza kusustain. Kwa hiyo ni vizuri sana kusema inaanza na wewe, lakini pia ni vizuri kusema unaweza kwenda as far as you can see, kwa sababu Mungu amekupa promise. Lakini pia lazima utengeneze desire ndani yako ya kuweza kufanya kitu na kiweze kukamilika, na ni lazima utengeneze desire ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Desire ya kufanikiwa, usikate tamaa, maisha yapo, lakini when you plan, you strategize, na utasimama sawasawa kwenye zamu yako na kwenye kusudi la Mungu ili kusudi uweze kufika unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha mwisho ambacho natamani kusema na najua watumishi watakisema, katika haya yote ni lazima Mungu umpe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Atakusaidia kufanya hata choice ya hao watu ambao unafikiri wa kukutana nao kwenye mahusiano, kwa sababu wakati una chase dream yako, katikati unaweza kukutana na watu wasiofaa, lakini atakaye kusaidia kuweza kujua kwamba huyu mtu ni yule asiyefaa, Roho Mtakatifu, na ili afanye hivyo lazima awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, neno la Mungu, don't go aside. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, it's your own desire, unachotamani kufanya. Mungu atatusaidia na tutafika tunakokwenda. Mimi nimeolewa, nilianza kuwa na boyfriend, si ndio? Alafu baadaye akawa mume. Sawa. Na mpaka leo, juzi mwezi wa 9 tarehe 13, mchungaji, tumefikisha miaka 15 ya ndoa. Tuna watoto watatu na tunafurahia maisha. Lakini kila siku ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nilikuwa na hayo machache na niwatie moyo, tuone kabisa tunaweza kufika kwenye safari zetu za maisha.